The families. Healing of the families. Ningependa kuongea juu ya uponyaji wa jamii, kutangazia kila jamii uponyaji. Ni vizuri kujua ya kwamba the first institution that God created is the institution of the family. Not the church, not even governments of nations, but the first institution that God created is the institution of family. He created Adam and then he created Eve to become a family. Praise the name of the living God. Hallelujah. And from them, praise the name of the living God, we see now the family of nations. In fact, it's very important for us to know that we only have one ancestor, and our ancestor is Adam. Yeah, haijalishi kama wewe ni mzungu, kama wewe ni mweusi, lakini babu yetu ni nani? Yeah, tunaweza kuwa kara imebadilika kwa sababu tofauti, lugha zilibadilika, lakini ukiangalia damu ni ile ile. Hata ukipelekwa kwa hospitali, uhitaji kuwekwa damu, hauwekwi ya mzungu ama ya kabila yako. Damu ni damu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tunaongea juu ya jamii kwa sababu the enemy knows ya kwamba jamii ndiyo chanzo cha Mungu kuweza kuinua communities, kuweza kuinua kanisa na kuweza kuinua mataifa. Shetani anajua jamii ikipona, kanisa limepona. Jamii ikipona, taifa limepona. Kumbuka sisi wote tumetoka from a family. Hata wale ambao ni wezi, wanyang'anyi, watu wa kila aina, they all come from a family. Praise the name of the living God. And one of the most attacked institution by the devil is the institution of family. Praise the name of the living God. Na shetani anajua if he poisons the family, he will poison the whole tree. He can destroy nations by destroying the family. Praise the name of the living God. And that is why if we desire to see a healed nation, we need to pray that God will heal our families. The Bible says in the book of Psalms 22 and verse 27, all the ends of the world shall remember and turn to the Lord, and all the families of the nations shall do what? Shall worship before you. That all the ends of the world, they shall remember and turn to who? Turn to the Lord. From where shall it begin? And all the families of the nations shall worship before you. And then verse 28, the Bible says, for the kingdom is the Lord's, and he rules over the nations. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba nations are an extension of families. Unajua unaweza angalia taifa uone ni kubwa, but it's just an extension. Taifa huwa linaanzia kwa jamii. Hata wakati Mungu alikuwa anataka kuanzisha taifa la Israel, aliita tu Abraham. Na wakati huo kwanza alikuwa tasa. Na Abraham hata hakuzaa watoto wengi, alizaa tu mmoja. Lakini akamwambia, you make him to be a great nation. And today the nation of Israel is a great nation because nations are extension of families. Praise the name of the living God. So if God wants to make a nation great, he will begin by healing the families. Praise the name of the living God. Ataanza kuziponya jamii. Acts 17 verse 26 inasema, and he has made from one blood every nation of men to dwell on the face of the earth, and has determined pre-appointed times and the boundaries of their dwellings. We came from one family, the family of Adam and Eve.
Praise the name of the living God. That is the origin of all nations. And that is why nations are called families. Because it was a build-up of one family, another family, another family, and then we have now a nation, families that form nations. Praise the name of the living God. I'm here to tell you that God has a plan even for the nations. In Jeremiah 29 and verse 11, he was speaking to the nation of Israel, and he was telling them, I know the plans I have for you. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not evil, to give you a hope and a future. If you read the book of Psalms 33 verse 12, blessed is the nation whose God is Lord, the people he has chosen as his own inheritance. Yaani Mungu anatamani mataifa yote yakaweze kutawaliwa na yeye na akawe Mungu juu ya mataifa yote. Lakini vizuri kujua kwamba that there are nations that have rejected him and they have enthroned other things to be able to take control. And that is why there is a lot of suffering in nations. Some nations may have all the wealth that you may think, but there is a lot of suffering because there are things that are specifically supposed to happen from the family level. And I'm going to narrow down now to the family unit. What should be happening in every family, or what is supposed to happen in every family, so that as we pray to God to restore this institution, to restore this mountain, as we speak healing, we know that God is going to bring restoration of what is supposed to be happening in every family. Praise the name of the living God. Number one, a family is a place of socialization. We are social beings, and we are supposed to begin our socialization from the family level. Those who have traveled in different nations, like maybe places like America, as much as it's a great nation, one of the things you miss when you are there is the social part of life. Yaani unakuta mtu mmekaa kwa nyumba miaka 5 na haujui jirani yako na hamjawahi kuongea. Na mmekaa hapo miaka 5. Yaani kila mtu anaishi maisha yake. Kila mtu ako kivyake. Unajua kama hujajua, kuna baraka moja Mungu ametubariki naye hapa, the social life. Praise the name of the living God. Ya kwamba from the first day mtu hata anaingia kwa nyumba ile neighbor hapo, unakuta majirani ndio wanamsaidia kuingiza vitu. Praise the name of the living God. Hauwezi kaa wiki 2, wiki 3 kabla hatujajua nani ameingia kwa ile nyumba. Na tutakuja kwako kukusalimia. Tutakuitia chai hata kama hutaki. Praise the name of the living God. Hallelujah. I celebrate God because of our social fabric. Praise the name of the living God. It has not been destroyed by the enemy. Praise the name of the living God. The family was a place of socialization. That is why Psalm 68 and verse 6, the Bible says, God places the lonely in families. He set the prisoners free and gives them joy. But he makes the rebellious live in a sun-scorched land. So God places the lonely in families. So the family is a place where you are not supposed to feel lonely. God said the family is a place of socialization. One of the biggest challenges we have, even in other nations, is depression. And suicidal rate has gone very high, even in the developed world. And one of the causes is because the social aspect of life has been destroyed. That is why watoto wale tuko nao siku hizi ni watoto wa tofauti sana. Wanaweza kosa ule utu wa kawaida kwa sababu maisha yao, their social life, wana socialize. Ha? Wako tu pale kwa social media, wako tu kwa gadgets na equipments ambazo ndio zinawapatia maybe ile furaha ama ile social aspect inakuwa repressed. Praise the name of the living God. I don't know what kind of a world we are going to create in the next few years, but you can expect that The trend that we have taken today can destroy our families if we are not careful. Praise the name of the living God. But we can be in the same house, but there is no fellowship. We can be in the same house, there is no time for one another. So the family is a place of the foundation of the social life. Inaanza kwa jamii. Hapo ndio mtu anaweza kumimina moyo wake, anaweza kufurahi, anaweza, yani mahali ambapo unaweza kuinteract na watu kwa uhuru. Number two, the family is a place of identification. That is why all of us, we carry a surname. A surname ni jina lako la tatu ambalo lina kuidentify na jamii fulani. If you read the book of Matthew chapter 1 and verse 1, Matthew chapter 1 and verse 1, wengine huwa sometimes tukisoma Biblia, maybe this kind of scriptures huwa tunaona pengine hazina maana, lakini zinatufundisha that each one of us came from somewhere. Even Jesus. The Bible says the book of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Then Biblia inaendelea kusema verse 2, Abraham begot Isaac, Isaac begot Jacob. That means we can be able to trace Jesus from Abraham. Praise the name of the living God. Hallelujah. We may not have all the time, but go now down to verse 16. And Jacob begot Joseph, the husband of Mary, of whom was born Jesus, who is called Christ. So all the generations from Abraham to David are 14 generations. From David until captivity in Babylon are 14 generations. And from captivity in Babylon until Christ are 14 generations. That is 14, 14, 14 times 3. That is 42 generations tracing the genealogy of Jesus. Praise the name of the living God. Wewe unaweza kutrace jamii yenu kwa vizazi vingapi? Yeah, from your surname, baba, babu yako, baba ya babu yako, baba ya baba. How many generations can you go back? Biblia inatufundisha ya kwamba unaweza kwenda 42 generations ukitafuta Yesu mahali ambapo alitoka. So the family is a place of identification. Yaani kujua mimi nilitoka wapi. Na Biblia inatufundisha in Isaiah 51 from verse 1. Listen to me, you who follow after righteousness, you who seek the Lord. Look to the rock from which you are hewn, and to the hole of the pit from which you are dug. Then the Bible says in verse 2, look to Abraham your father and to Sarah who bore you, for I called him alone and blessed him and increased him. Praise the name of the living God. Neno linasema ya kwamba wewe unayetafuta Mungu na unafuatia haki, ni vizuri kutafuta ulitoka wapi. Bwana asifiwe sana. Na kutafuta ulitoka wapi kunaweza kukusaidia kuelewa mambo mengi ambayo yanafanyika maisha yako siku ya leo because of your identification. Because that identity is not just a name. You don't just carry the name of your family. You carry the values. You carry the beliefs. Praise the name of the living God. You also carry the things that your fathers opened doors, and those things entered into your family. They still continue to move from one generation and to another until there is someone to say no more. Lazima kuwe kuna mtu anasema mambo haya yametoka kwa vizazi na vizazi, lakini hii haifai ipite hapa. Praise the name of the living God. It is going to end with me. May that be your portion. Ya kusema kuna mambo itaisha na mimi sasa, kwa sababu ninaangalia mahali nimetoka na ninaona hii roho ya polygamy imetufuata miaka mingi, ninaona hii roho ya umasikini, ninaona hii, yani unaangalia mahali umetoka kwa mbali na unaona mambo yale yalifunguliwa milango.
Kwa sababu it is in the family setup, Mungu alikuwa ameordain ya kwamba the first school you are going to attend is going to be in your family. That is why the Bible says in the book of Proverbs, train, Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not do what? He will not depart from it. Bwana asifiwe sana. Shule, university ya kwanza unayofaa kuhudhuria ni pale nyumbani. Mungu alikuwa amesema in the book of Psalm 78 from verse 5, inasema, for he established a testimony in Jacob and appointed a law in Israel, which he commanded our fathers, that they should make them known to their children, that the generation to come might know them, the children who would be born, that they may arise and declare them to their children. There are things that God intended. There are values, there are beliefs that God intended that they are going to be passed from one generation to the other, from the children who would be born, that they may arise and declare them to their children. Then verse 7, the Bible says that they might set their hope in God and not forget the works of God, but keep his commandments. Praise the name of the living God. Hallelujah. Then verse 8, and may not be like their fathers, a stubborn and a rebellious generation, a generation that did not set its heart aright, and whose spirit was not faithful to God. You see, God is diagnosing the problem of Israel that they lost track from laying the right foundation from their childhood. Yaani shida ya taifa, Mungu anasema hili taifa ni kwa sababu mliachilia amri ambayo Mungu alikuwa amewapatia ya kwamba mfundishe watoto wenu. Saa hizi tunaweza kusema taifa liko na shida, but who can diagnose the problem of the nation? Even the nations. Nataka nikwambie shida ya mataifa imetoka kwa jamii. Imetoka kwa sababu those who are supposed to train the child wameondoka kwa nafasi zao. The fathers have left their position. Praise the name of the living God. Hallelujah. Of authority and training. The parents, siku ya leo, serikali ndio imechukua usukani hata wa kutrain watoto na kuwapatia discipline. Lakini discipline na training ilikuwa ianze kwa jamii. Serikali iko na kazi ya kupatia watoto information ya masomo, but training ya values, training ya beliefs, training hata ya discipline inafaa ianzie pale nyumbani. Lakini siku ya leo hata sisi wazazi tumeachilia watoto wetu shule. That is why we are dealing with a lot of crime. That is why tuko na watoto wengi katika magereza. Na unafikiria mambo yale wanafanya ni wao wanataka, because it is also in the family. There are a number of things that were supposed to be happening at the family level. It is also in the family level that children are supposed to find emotional shelter. Yani ile kuzingirwa hisia zao. Wasiwe ni watu ambao wanaweza kukasirika na kufanya mambo, baadaye wanakuta wameishia katika jela. Mtoto yule kwa sababu hakupata emotional shelter ya kuweza kuzingirwa na kuonyeshwa kwamba haupaswi kufanya mambo mengine hata kama umefanyiwa nini. Mtoto anakuwa, na baada ya kukua anaenda kule nje, anafanyiwa tu kitu kidogo, anaua mtu ama anafanya kitu ambacho kitamfanya aingie katika gereza. Kwa sababu gani? Yule mtoto kuna kitu alikosa katika jamii. Jamii ndiyo mahali Mungu alikuwa amekusudia pawe mahali pa procreation. Procreation, Mungu alikuwa amekusudia ni Adam na Eve watazaa watoto. That means it was between the husband and the wife. Praise that is the official God ordained way of procreation. Angalia ni watoto wangapi siku ya leo wamezaliwa nje ya ndoa, hawajui baba zao. Kwa sababu gani? The place that God ordained for procreation tumeiwacha.
Siku ya leo hata tunajaribu kuzalisha watoto na njia zingine za kisayansi. Kwa hivyo tutakuwa na watu lakini sio watu. Kwa sababu the way the children were supposed to be developed. In fact, hiyo scripture tumesoma ya Isaiah 78 inasema ya kwamba we teach even the unborn children. Yaani kumaanisha kuwatabiria wakiwa ndani ya tumbo. Unaanza kunenea huyo mtoto akiwa ndani ya tumbo yako. Sasa kama unamnenea akiwa ndani ya tumbo na kama amewekwa kwa mashini kule nje, nani atamnenea akiwa kwa ile mashini? Nani ataanza kudevelop huyo mtoto katika hisia zake, ndio ule mtoto awe mtu wa kawaida, asizaliwe akawa mnyama? That is why today one of the biggest challenges in some of the nations ni watu ambao wanaweza kuchukua bunduki na atokee barabara na aanze kuua watu hivyo tu bila sababu, kwa sababu sio mwanadamu wa kawaida. We unafikiria huu ni mtu wa kawaida, lakini kwa sababu ya vile Mungu alikuwa amekusudia, pattern ya Mungu ya jamii haijafuatiliwa. Tunazaa viumbe ambavyo tunafikiria ni watu wa kawaida, lakini sio watu wa kawaida. Praise the name of the living God. Hata watu wale ambao wako katika mambo ya extremism wanatafuta watu wa kufanya kama suicidal bombing. Watoto wale hutafutwa, ukiwafuatilia wako na a lot of emotional imbalance, wako na mambo ambayo wako na deficiency kutoka kwa jamii zao. Ndio sasa huyo mtoto anaweza kutumika, anaambiwa ya kwamba tunaweza kukufundisha jinsi unaweza kuua watu wengi. Na kwa sababu huyo mtoto ako na bitterness, kwa sababu huyo mtoto ako na upweke, ako na loneliness, hajali hata akiua watu maelfu ngapi, kwa sababu ya vile ambavyo ameweza kulewa. Praise the name of the living God. We declare healing in our families. The family was supposed to be a place of incubation. Kama vile kuku analalia mayai, ndio baadaye aangue vifaranga. That is how God wanted the family to be a place of incubation of gifts, of talents. It is in the family where you find accommodation. Yeah? Accommodation. Nimeshai kukutana na wazazi, even in our family, unakuta mtoto huyu ako na kipawa cha kuimba, hata ana dance, anaimba, lakini anafanyanga hivyo akiwa in the family. Watu wengi wakija wageni na nini, umwambie afanye, hawezi. Kwa sababu anajua family kuna accommodation ya makosa yangu, kuna accommodation ya vile nilivyo, hapa ni mahali nimekubaliwa. Lakini naona watu wengine wa nje, they can judge me. If I do wrong, watanijudge. Lakini in the family, I am accommodated. Even if I do mistakes, even if my gift or my talent is not polished, I am accommodated here. It was a place of incubation. Ndio kile Mungu ameweka ndani yako. Pale ndio utakuwa na uhuru na utakuwa accommodated. So ukiona mtoto kama huyo, usimchape tu ya kwamba ameharibu kitu. Muelewe, muelekeze, kwa sababu ukimuaccommodate pale, miaka hiyo ya formative years itamsaidia kuwa na msingi, na baadaye atakuja kutokelezea kwa ulimwengu, kwa sababu kuna mahali alikuwa accommodated. Praise the name of the living God. Wakati alikuwa anaimba akistama, wakati alikuwa anaimba hawezi kumaliza kifungo kimoja cha wimbo, kuna mahali hangechekelewa tu na aitwe mjinga. Kuna mahali angepongezwa kwa kile kidogo anafanya, anapewa pongezi. Pia katika family ndio mtoto anafundishwa responsibility. Wengi wetu we were accommodated tukiwa wadogo, unapewa chakula, unanyonyeshwa, but the parents' eye zilikuwa on you, that the more you continue to grow, the more they introduce some responsibilities to your life. Hata kama ni responsibility ya kujipatia chakula, unapatiwa chakula, lakini mzazi anaangalia huyu mtoto lazima aanze kufundishwa kushika kijiko. Responsibility ya kwanza, anajimwagia, lakini with the time akijimwagia anachapwa, kwa sababu anaambiwa unakuwa mkubwa, lazima ujue kujipatia chakula. Hiyo ni responsibility huyo mtoto anafundishwa. Kama hatapitia those stages, Hata akiwa mkubwa hataelewa responsibility katika maisha. Watu wale wanaelewa responsibility katika maisha. Tulianzishwa tukiwa wadogo, pole pole unaanza kujipatia chakula, baadaye unaambiwa hiyo sahani enda usafishe, baadaye unaambiwa hata mtoto ukiwa mdogo unaambiwa enda utafute kuni. Sio kwamba kuni zako zitasaidia. Sasa unakuta kama msichana kamefunga tu tukuni twingine hapo tunakaa kama miti ya kiberiti. Ni vitu tu itachomeka dakika moja. Lakini mzazi anajua you are on the right track. Wewe unaobeba hiyo tukuni kidogo, kesho unafundishwa responsibility ya kwamba utakuwa mama ambaye ataenda kutafuta kuni na aweze kupikia jamii mzima. Usipende mtoto wako sana, umwandikie house manager afanyiwe kila kitu, kwa sababu sasa nyinyi ni matajiri. Wewe ile maisha ulilewa unafikiria ati ilikuwa ni ya shida, lakini wengine we are what we are today kwa sababu ya hiyo maisha unaita ya shida. Hiyo maisha ya shida ndio imetufundisha kuwajibika. Hiyo maisha ya shida ndio imetufundisha kuongea na watu vizuri. Yeah, imetufundisha kuongea na watu vizuri. Because ulifundishwa hauwezi kujibizana na mtu, hauwezi kuongelesha mtu mkubwa vibaya. Ilikufundisha communication. Siku ya leo unakuta watoto hawajui communication. Ha? Mtoto anakujibu. Ha? Na ni teenager. Unasikia kile kineno amekuambia mpaka unauliza huyu ni mtoto wa nani? Praise the name of the living God. Kwa sababu communication inafaa kufundishwa watoto kwa family. Praise the name of the living God. Morality na values, hatufai kugojea watoto waende shule ndio wafundishwe, zinafaa kufundishwa kwa jamii. Conviction and beliefs, mambo ya imani yanapaswa kufundishwa kutoka kwa jamii. Praise the name of the living God. Kumfundisha mtoto njia atakayoiendea. Fundisha mtoto mdogo juu ya maombi. Yeah? Aone ukiomba kama mzazi na baadaye unamwambia aombe. Sometimes patia mtoto nafasi ya kuombea chakula. Hata kama ataomba maombi ile unasikia kama sio straight. That is part of training. Unamfundisha ya kwamba yeye mwenyewe pia anaweza kuomba na Mungu akasikia. Praise the name of the living God. Hayo ni mambo mengi ambayo tunapaswa kuyapata kutoka kwa jamii, na mengine siku ya leo ndio yameshape maisha ya watu wakubwa, watu ambao wanaweza kuwajibika, watu ambao wanaweza kujua jinsi. They are people, because of the way they have been brought up, they destroy businesses, they destroy ministries. Unakuta mtu anasimama kwa kanisa na ni yeye mchungaji, anaongelesha tu watu vibaya, na sio kutaka, ni kwa sababu ya vile ambavyo hakulewa na kuelewa communication. Ha? Kwa sababu mambo mengine sio tu shule, ni kutoka foundation yako ambayo unapaswa kuwekwa msingi wa kujua jinsi ya kuongelesha watu kwa heshima. Ha? Na huo msingi ukiwa ndani yako, hakuna wakati utakujikuta ya kwamba unaweza kuongelesha watu vibaya. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo mambo mengine ambayo tulipaswa kufundishwa kwa jamii, kwa sababu hatukuweza kuyapokea, siku ya leo watu wengi na watoto wengi wako katika taabani, wanaenda kule kazini, unakuta mtoto hajui authority, hajui mkubwa wake ni nani, anaambiwa kitu anamrudishia vile anavyotaka. Ile kazi hawezi kuisustain kwa sababu hajajua kuheshimu mamlaka yaliyo juu yake, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho hakuweza kupata ndani yake kutoka akiwa mtoto, ya kwamba there are authorities in life and you need to respect them. Praise the name of the living God. Na wengine baadaye atufundishe watoto, kuna milango tulifungua, milango ambayo pengine ilileta hata mambo mabaya, because training is not just by the words you speak. It is said that actions speak louder than words. Wazazi wengine ungetaka kuambia mtoto usivute sigara, lakini unamtuma. So mtoto anajua hii ninaambiwa ni kwa sababu sijafika kama baba. Siku ile nitafika, ninajua hii ni mambo ambayo lazima nitafanya. Lakini kama ule mtoto ungemuongoza kwa nyumba ya Bwana, aone mienendo na tabia na ajifundishe kutoka kwako, hiyo inaweka alama kubwa katika maisha yake kuliko tu kumzungumzia. Mungu alimwambia Alisema nitaheshimu Ibrahimu kwa sababu atafundisha watoto wake kuzifuata njia zangu. Lazima ufundishe watoto wako kufuata Mungu. Hata yeye akiwa mkubwa atafanya hivyo, atakuwa anapiga magoti vile unapiga magoti. Akikuta vile unafunganga chumba chako cha ndani na unaenda kumuita Mungu. Watoto wanajifundisha kwa matendo ambayo wanaona wazazi wakiyafanya, na mtoto yule atakapokuwa mkubwa hataweza kuziwacha zile njia. Praise the name of the living God. Tunaomba ya kwamba mambo yale hatukupata from our families, may God heal our hearts. Kama kuna mambo ambayo tulirithi ambayo hayakuwa ya kiungu, kama kuna wazazi, even our forefathers, our ancestors, waliofungua milango mingine, pengine their beliefs, waliamini katika mambo ya mapepo, maufunuo ya mapepo, wakainua madhabahu mengine. Their belief system ilikuwa na demonic orientation. Lazima Mungu aweze kuinua mtu katika jamii. The Bible says in Ezekiel chapter 2 and verse 30 that God is seeking for a man who can be able to stand in the gap. Siwe huyo mtu ambaye atakayesimama katika pengo na useme ya kwamba makusudi ya Mungu sasa yatasimama katika hii jamii. Kuna mahali inafika unasema ya kwamba haijalishi kile baba yangu alifanya na kile hakufanya. Kama kuna mambo hakufanya vizuri, sasa mimi ndio niko, lazima na mimi niwajibike, because even me, history will judge me. Praise the name of the living God. If I don't do what is right in my time. So whatever your ancestors failed to do, you can take responsibility. Na useme, oh God, by your grace, help me to bring the change that is supposed to be in this family. If every family is healed, our communities will be healed. The church will be healed. The nation will be healed. That is why we are called families of nations. Praise the name of the living God. Can you take responsibility of your own family? Wajibika na jamii yako. Na ndiposa Mungu anasema if you are faithful with the little, you can be entrusted with much. Kama nataka Mungu aniaminie mataifa, lazima nianze na jamii yangu. Mambo kama haya, kuwajibika na kubeba mzigo na kusimama katika pengo, and not taking your family for granted. Praise the name of the living God. Kuna watu hujitenga na jamii zao. Wengine unaona kama jamii yenu iko na shida sana na hutaki kubeba hiyo mizigo. Wacha nikuambie, Mungu ako na haja na hiyo jamii umetoka. Simama katika pengo na utaona Mungu akiiponya katika jina la Yesu Kristo. Can you speak to God and tell God, start by thanking God for your family. Appreciate that God decided that you have to come from a family. That is your identity. That is your identity. Some of you may hate your identity because maybe there are things you have faced. You have been wounded from your family. But may God heal you. Tell God, thank you for the family where I came from. Kama unaweza kurudi nyuma hata miaka ama vizazi kadhaa. Reka baganda bashanda.